Twende Maseme Mobutu, délégation Laurent Désiré Kabila.
Siku yako leo. Siku yako leo.
Ndugu Tutu, hata basi mimi nitakie watu wote wa Uvira pole sana kwa kumpoteza shujaa mkubwa Ndio. General Rukumeta. Ndio. Waseme tunamulia sana, tunalia sana, tunalia sana na mouvement mbalimbali za jeunesse tunalia sana.
Cordo John Mayabishi, Pascal Authentique.
Huku hatuwezi sahau nyumba kubwa, nyumba kubwa la Grande Machine Sojef Mondiale nayo inalia kwa kumpoteza General Rukumeta. Fondateur.
Sulikatala ukiapa. We? Nendo kizama ya bari. Hauna desa pale nendo kizama ya bari. Leta silisema desa pale.
Modérateur.
Pesa mrudie. Mtoke. Mtoke nyuma. Sere kuna di.
Ata. Matadi. Masa.
Msisogee sana ba journaliste, msisogee sana.
Malembe, malembe sana malembe. Malembe, malembe, malembe. Geuza. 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 Geuza mzuri. Sawa.
Nafasi ili
Ndio.
tunaomba wa journaliste tafadhali, wa vice gouverneur na wa ministre mbalimbali wa jimbo letu la Sud Kivu hapa na waalikwa mbalimbali.
We.
Basi hapa tunatafuta kuwatangazia kwenda kumshindikiza marehemu kwenye makao yake ya mwisho. Kisha kumzika marehemu, tutarudia hapa juu ya neno la mwisho. Wala gisi programme inajipresente, na kwa haraka zaidi tunaalika sasa kanisa akuwe vraiment mfupi gisi tunataka kusema kupitia hali ya muda tunakuwa nayo, dakika 25 itatosha. Asante na karibu.
Asante sana. Tunaanza mara moja ibada ya kanisa. Tumwalike Pastor Shota.
Kuambia wanajeshi wote ya kwamba Reserve Armée de la Défense RAD ambayo inaakilishwa na coordinateur Lieutenant General Padiri Bulenda David alisema ya kwamba ana moyo ya huzuni sana kwa kumpoteza kiongozi General Major Rukumeta Pierre. Sisi kama vile RAD tuko ndani ya kilio kubwa sana, kwa sababu mission ya RAD ni kudefendre nchi na kukuwa na ideolojia ya nchi na production. Lakini leo tunahuzunika tena, tuko na furaha kwa sababu shujaa wetu alikufia ndani ya shamba ya mapambano. Hakukufia katika mambo ya wizi wala nini, lakini alikufa ndani ya shamba mapambano. Ndiyo kwa maana RAD inasema ya kwamba wale ambao walibaki wajue ya kwamba Rukumeta anaenda, lakini Warukumeta wanabaki. Ninadhani ya kwamba mlifuata mahubiri, mhubiri alituambia ya kwamba ndani ya Wafilipi 2:4-7 usimwogope adui, lakini udharau adui. Na sisi tutaendelea kudharau ule adui Mnyarwanda, na Mnyarwanda hatapatia hata senti moja ya Uvira. Apande yulu ashuke chini, Kagame atakufa kukitanda juu ya Uvira. Uvira iko incorruptible. Uvira tutaendelea kukufa kwa ajili ya kudefendre udongo wetu. Ninaendelea kuambia ya kwamba yule shujaa ambaye anatuacha alikuwa na discipline sana. Tuko na coordination tatu militaire, ninaziinvite hapa mbele kwa sababu ni coordination ambazo ziko na upendo, hazina division hata moja, na zina.
Nationaux et provinciaux, Monsieur le commandant de la 33e région militaire, tous à Uvira, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, chère population du Sud Kivu, distingués invités ici présents, c'est avec une profonde consternation et une grande tristesse que je me tiens devant vous. Aujourd'hui, portant dans mes mains le portrait de notre frère d'armes, le vaillant combattant Rukumeta Birio Pierre, tombé au champ de bataille pour la défense de la patrie le 26 mai 2025. Le commandant Rukumeta était un homme de principe, un soldat de valeur, leader sage et courageux. Il s'est illustré sur nombreux fronts, menant des combats décisifs dans les différentes localités du territoire du Sud Kivu. Il a toujours su rester fidèle à l'éthique militaire et au respect du peuple. La corruption ne faisait pas partie de son langage ni de sa conduite. Il l'a rejeté avec fermeté. Par ses actes, il s'était imposé comme un véritable David, vainqueur contre Goliath, notamment sur le haut et moyen plateau d'Uvira, où son nom restera à jamais lié aux victoires les plus significatives contre l'ennemi et tous les agresseurs de la République démocratique du Congo. Nous exhortons nos vaillants soldats à suivre son exemple, à s'inspirer de son courage et sa rigueur et de son engagement. Que ces conseils Et son modèle continue à guider notre action sur le terrain. Son Excellence, Monsieur le Gouverneur, derrière lui des veuves, des enfants orphelins. À son honneur, nous adressons un appel solennel au gouvernement de la République démocratique du Congo et du gouvernement provincial en particulier de prendre en charge sa famille comme un devoir moral envers celui qui a donné sa vie pour la patrie. Nous félicitons également le président de la République démocratique du Congo, le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, par son engagement par sa considération et sa considération au VDP Wazalendo qui se donne corps et âme pour la défense de notre cher et bon pays. Le commandant Rukumeta est tombé la tête haute, l'arme à la main. Fidèle à son serment, il nous quitte en héros. Son nom, son courage et sa sacrifice resteront jamais gravés dans nos mémoires et dans l'histoire de notre nation. Que son âme repose en paix. Je vous remercie.
Merci, merci beaucoup, merci, merci. Asante.
Wa Sud Kivu, kama vile munatuona hapa, kweli tuna machungu ya kumlilia ndugu yetu Rukumeta General ambaye ametuacha. Tulisema kwamba kamwe hatutaacha adui kukanyaga miguu yake hapa, na hatutamwacha kuendelea kunyanyasa raia ya nchi yetu ya Kongo. Na kwa hiyo tunasema kwamba ndugu yetu ametuacha wakati ya mapambano, alianguka shambani mwa vita, na sisi wote tuko pamoja na jamaa kwa ajili ya kumlilia. Na pamoja na hiyo, sisi wazalendo wa Sud Kivu tumetolea jamaa msaada wetu mdogo kwa ajili ya kuendelea kulilisha kilio kile. Hapa tuna ng'ombe zetu tano. Hizo ng'ombe tano tunatolea jamaa, na wakati tutamaliza hapa, basi jamaa itatuona ili tutie mikononi mwao ng'ombe hizo tano. Aksanti.
Karibu mwezi moya saa yenye huu muloko yetu mwenye anatuacha Commandant Biriho Rukumeta Pierre, nilikuya hapa ku hopital ya Kasenga na equipe yangu accompagnée de mon vice-gouverneur na ba membre ya gouvernement, mais na ba visiteur, hali mubaya sana. Asante sana petit yangu, mimi nasikia. Donc akanikumbusha, alikuwa kitanda na lala, akanikumbusha gisi alikuyaka tena Bukavu, niko gouverneur de province, bakakuya na mwenzetu Jean-Jacques Elakano na banotabilité bamingi bai axe yetu sud sud, particulièrement ba Uvira, anakuya kutualerte ke comportement ya bandugu yetu ba askari ba mingi itatuma tunapoteza hii jimbo. Tukue makini parce que selon ces renseignements ennemi iko anajiprepare na tatufaa mubaya kama hatufee hange.
Ni kusema kama ni mtu mwenye alianza kualerte tangia zamani, na alerte zake na sisi tulikuwa nazikamata tunazipandisha yulu. Sasa nilione ko mwele situation, ça m'a fait vraiment très mal. Niliita immédiatement mkubwa wa nchi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuambia président, mtoto wetu un vaillant combattant, haiko mtu mwana iko na traîner traîner umu ville ya Uvira, haiko mtu mwana kuma barrière iko na treze treze population, haiko mtu mwana kwa iko ananyanganyanganya mataxi hapa illégalement, haiko mwabale. Ni vrai combattant na ni kufront njo iko haumonaki hata muvile, mais iko mu situation mbaya. Après consultation na mwenzetu Elakano na équipe yetu, tukakamata décision unanime ya kuangalia gisi ya kumene madémarches ya kumubeba Kinshasa en urgence. Tukaréunir équipe médicale hapa, bakatwambia situation yenye mloko wetu ikwamo, kumubeba kupanda avion c'est quasiment impossible. Njo immédiatement nikaenda Bujumbura na équipe médicale yetu, tukamene madémarches ya ku na ba partenaire burundais juu batutunzia ye en urgence, na tukarudia tukacha moyen kiloko na ministre wa droit de l'homme Chantal Chambu, na tukakamata en charge bitu yote, njo akaenda kule. Mkubwa wa nchi tulikuwa nasumulia nao au moins deux fois par jour, iko anafuatilia de très près. Malheureusement, face à la volonté de Dieu, nous les humains on n'y peut rien. Mtoto wetu alituacha. Que la volonté de Dieu soit faite. Bandugu wapenzi, alikufa sawa exemple, sawa modèle. Na hapa tulikuwa ku conférence ya bagouverneur pale Kolwezi, mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikuwa yuko ananiuliza mtoto wetu anakuwa aye. Mimi naambia mkubwa, niko nasumulia na petit frère vice gouverneur niliacha pale, meambia petit yetu haiko bien, mais tulifanya stratégie ya kumuévacuer ngambo, alikuwa nafuata de près na bakubwa wa Burundi na si. Sasa tunamaliza conférence, mie nilipasha endelea Bulaya, munashi wote tuko engagé pembeni ya mkubwa wa nchi juu ya kupata solution kwa hii problème, kwa gisi aba ba Rwandais na M23 batoke mu province, barudie, turudie ku kiti yetu na turécupérer mwingine kufuatilia combat kia Uvira ya nani Kinshasa. Niko nafuatilia situation na mkubwa. Leo hii tulipata accord na mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aliconvoqué ministre Alexis Gisaro mwenye nilitumika naye, ministre Boji na ministre Doudou Fwamba wa finance, juu ba débloquer en urgence montant ya kupatia ile société burundaise ya kuendelesha hii barabara urgemment, parce que ennemi il faut anaona kama tuko tunamurésister sur le plan militaire mais aussi sur le plan ya maendeleo. Njo hivi niko na furaha ya kuonesha kama yetu mwanatuacha hapa itakuwa exécuté, kusema hii barabara itareprendre bientôt. Munakumbuka kama tulilomba bachanger date ya enterrement parce qu'il fallait kwa tunamaliza plaidoyer yenye tuko ngambo na ngambo, na mwenzetu hapa alikuwa préoccupé sana na batraîtres bale batu balibakia Bukavu na balingia ennemi na basoda balitrahir, très préoccupé na vile nao vilituma tunabakia Kinshasa kutoa sawa mu reculer kiloko. Hapa munajua kama kufika kwa ile niveau njo sa mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikamata sasa décision ya kusema non, enterrement isitambuke tena leo, Na ndio maana alikamata avion spécial. Nilitoka Kinshasa leo na 11h nilikuwa nishafika hapa Kinshasa, parce que alisema hii événement hapa Uvira, pardon, hii événement mtoto wetu iko héros national, kwenda onesha exemple kubazalendo benye biko banapigania inchi, ku FARDC biko banapigania inchi, kuba civil sawa sie na nyie benye biko na lutter ku résister de manière pacifique, ke république haitabasabaka. Na njo maana tulikia na jet spécial ya mkubwa wa nchi yenye lituacha hapa, na nilikuwa accompagné na ba ministre bengine benye nao balisema hii événement hatuwezi kuiacha hivi hivi, faut twende tuomboleze communauté yetu ya Sud Kivu na batoto yetu ya Uvira en particulier pour cette terrible grande perte. Nilikuwa donc accompagné mon avion na mwenzetu mwena alikuwa kumasoin kule, honorable ministre wetu wa Kavu, Katana, Kabamba, tuseme Bunyakiri, nyi bote république haita basabaka, vous combattez pour protéger l'intégrité ya hii territoire. Sachez que mkubwa wa nchi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko na nyie. Maintenant mkubwa wa nchi alikamata ma décision. Première décision ni kuaméliorer maisha ya basoda yetu bote, police, renseignement na armée. Kuaméliorer bakwe banakula bien, banalala bien, ndio maana batakuwa réunis mu VDP. Pale nako mécanisme itakuwa mise en place avec effet immédiat dès les prochains jours, hapa hapa dans quelques jours, juu ya kufanya identification, traçage, marquage et enregistrement ya wazalendo yote. Tuye bashefu ni banani, kila shefu atuambie niko na hii effectif, na kukwe commission ya kwenda vérifier ile effectif, kusudi sasa tuyue tutaorganiser kila mtu akuwa anapata ngapi kila mwezi. Haiko vile. Wandugu wapenzi, tusianguke tena mwa ile mapiège yenye lituma tunatapoteza vita. Ilikuwa makope ilikuwa mingi sana mwa hii vitu. Batu bakaifanya makope wakatafuta kuiwinia mo. Uko na 15,000 militaire, uko na 3000 unasema niko na 15,000. Si ndio makope iliua vitu? Sasa tuko nasema FARDC accent alikamata décision ya kufanya justice militaire ianze fanyika. Leo ba généraux ba mingi balikuwa hapa, balikuwa na kimbia kimbia mbele ya ennemi, bali ba arrêter biko munayua ile. Mkubwa wa nchi, rien ne sera comme avant. Na sasa depuis alichanger ma équipe, muko munaona changement mi a progresser tena. Collaboration na wazalendo na basoda wetu inaanza kuwa bien. Na vile ndio il faut tuna encourager. Na mimi na féliciter au passage commandant wetu wa FARDC wa 33e région militaire général Dunia. Mwenye en quelques mois commandement hapa aliréussir pour renforcer collaboration entre wazalendo na FARDC na police, mais aussi aliréussir pour récupérer 2 milliards 500 000 francs congolais yenye ilikuwa inakunyiwa tu na bayaya. Ile franga iko c'est environ 2 milliards 500 millions de dollars ngapi, Jean-Jacques?
Na 800 000 dollars.
Oui, ma 800 000 dollars hivi. Est-ce que mko comprendre? Donc tuungane mkono kwa ajili tukue nguvu, qu'on soit unis. Mkuu wa nchi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko vraiment plus que déterminé. Soda yeyote mwatafanya maguye ataingia ndani, na si en tant que ses représentants ici tutatumika la main dans la main kwenda kuangalia makamp militaire banaishi aye, banakula, eske ration yabo inafikaka, eske salaire yabo inafikaka, eske mama yabo inafikaka.
Ba généraux bawe ba wazalendo wa wengine, tutaassurer maintenant. Wewe unasema kuna 1000 personnes, tutaassurer que kiloko utakuwa unapata inafikia bale ba petits biko ku front. Tusisikie tena alipata hapa mais kule ba petits biko banalumia na njala, habana kia ukula. Donc vile tutabifuatilia sasa de près, mais tuko na devoir na obligation ya kusaidia ba commandant yetu hapa, soit ba armée que soit ba réserviste, bakuwe bien équipé, bien doté na ma moyen ya lazima sana. Asa tufanye nini kwa gisi ya kuréussir objectif? Bandugu wapenzi, tutakuwa makini. Ya kwanza, tuko na ambition yetu ya kuacha maendeleo hapa Uvira. Leta tuko hapa tu créer différence, tu créer différence hapa Uvira, hapa Fizi, hapa Shabunda, hapa Mwenga, ma territoire ziko sous contrôle yetu. Mais pour que tufike, nipenda niwaelezeka, tuko mu compte yetu ya banka tuko na 550 000 dollars américains. Haziyapanda, ni zile zile, sawa. 550 000 dollars américains ni franka tulikuwa tuna collecte kwa mataxi ya bapétrolier. Sasa idée yetu ni nini? Ile 550 000 tuilombe yako deni ifike ku 20 millions de dollars kusudi territoire zote 8 na ville ya Bukavu tugabule équitablement ile franka ifanye maendeleo mukila territoire na mu ville ya Bukavu, kujenga quelques pavés, kutia électricité solaire, adduction d'eau, ainsi de suite. Mais banki ilituambia hivi, kwa gisi tufike kwa ile objectif, moko na ile franga haitoshi. Il faut tuone kama ile taxe ingali inaingia mu compte ya province. Moko mnanisikia? Sasa tunaambia FEC, tunaambia ba pétrolier, mwache ile blague ya kusema ni vita hatutalipa, mwache ile blague. Basi faut tunakuwa tunaambiana vérité. Kama unataka tucontribuer kwa maendeleo hapa kupale, tusaidiane kusudi ile taxe iendelee naingia mu compte ya province. Na sena ingia tutaikala sasa, banki itatupatia moyen na ni ba pétrolier nyi ba FEC ndio tutaikalisha, mutafute entrepreneur mweko solide mwatanga maendeleo mwa hii njia. Kwa kuréussir banduku, gizi grand frère président wa assemblée provinciale anatoka sema hapa, l'union fait la force. Wazalendo tumike la main dans la main na population. Population isikuwe ennemi, pas kutirer, kuba intimider, kuba humilier, surtout kukamata mataxe. Tuache ile blague bandugu wapenzi, tuache ile blague. Hausaidie mkubwa Tshisekedi huko unampatisha haya. Sawa, unaona mzalendo ndio anaanza nyang'anya taxe hapa, anaanza lipisha camion ya pétrole inaingia, 17 tanke zinaingia, alienda anaita we leta, anakia na basoda, leta 3000, leta 10,000 hapa, anatia mpoche. Sa province itaijenga comment? Ile inaenda contre, iko exactement même chose que ba ennemi biko banafanya nje, njo ba Rwanda biko bafanya na ba M23 Bukavu, Walungu, Idjwi, Kabare na Kalehe. Tuache vile. Par contre na sini devoir yetu, tusikilizane tu, muungane la main dans la main na benzetu kusudi murudishie tu l'État récupérer pouvoir za na mataxi ya province i récupérer, lakini tunaweza pana assurance que mwa ile sasa province itaikala yo peke na kuangalia wewe effectif yako ya ngapi, geste tunaweza kufenzia kusudi wewe jiretrouver na bapeti na bajiretrouver, mais il faut province jo kwanza na récupérer kusudi tuweze kuyenga mwingine. Sasa tutoke ile mabarrière. Nous avons plus de 1142 barrières banduku wangu, na ya mingi ni ya wazalendo Fizi, Mwenga, Shabunda na Uvira. Bapeti biko nafaa vile mwese kubambia ile haina bien, mwache l'État récupérer masolo, tuendeleshe kazi. Nani mwache polisi ifanye kazi yayo, ile collaboration muba renforcer tu, muone gisi ya kuba renforcer, njo tutakuwa nguvu na njo tunaweza kubarendre na nyie service. Mukuwe na confiance na armée, armée bapati confiance. Na mimi nafurahi ke Nyi bote pale muko ba garçon ya bien, ça huyu mwenzetu malikuwa hapa qui n'a jamais trempé dans ce genre de choses. Tuendelee tuone kitu tutaendelesha mwingine. Juu ya nani ya nilishasema juu ya 550,000. Bon, stratégie kwa kufika kwa hii biote ni ya hii. Stratégie mu droit de la guerre, kuna kwaka stratégie tatu ya kufanya vita depuis antiquité mpaka leo. Banaitaka les 3 S. S comme silence, S comme secret et S comme surprise. Kufront tusikue bakusema sema mingi. Kama ukupata kitu, gouverneur yuko hapa, commandant armée yuko hapa, commandant huko yuko hapa, usianze dénoncer juu ennemi akisikia vile atabi exploiter. Pana kukamata mafoto kuonesha shi hapa, no. Mshona bale ba Rwanda biko nafaa vile kwetu. No. Silence, unatumika fabi yako mu silence, una développer secret autour kisha unakuja kumsurprendre. Tuendelee na kutumika vile wandugu wapenzi, turespecte l'État, tujiassocie kwa FARDC niisha visema na tukue uni, tuevite ma division hivi ya kikabila bandugu wapenzi. Leo hii huu mtoto wetu anatuacha hapa, haiko Bafulero ndio wanapoteza, haiko Babembe, haiko Bashi, haiko Barega, ni Kongo mzima ndio inapoteza. Haiko vile, c'est toute la République. Na ndio mtaona solennité tutapatia hii événement iko itakuwa kitu mwa exceptionnel. Leo leo magharibi mtaviona ku ma television zote, RTNC, Télé 50, wapi na yuko mu diaspora batavifata. Pourquoi? Parce que haiko mtoto hakupigania cause ya watu bamoya tu, alipigania cause ya watu bote. Du nilifurahia ile union yote yenye ilikuya hapa. Nilifurahia union ya ba benzetu bote bebiko hapa, ba civil, ba militaire, na tuendelee vile tu. Na kupigia aussi accent bengine benye bakuwa hapa mais non biko analite. Nous avons plus de 57 membres du gouvernement de la province du Sud Kivu benye sasa hivi wakaka nao bakienda kujitupa biko bana résister kwa ennemi, bamwa balikufa, bengine kwa résister kati yenu, parmi lesquels d'ailleurs ministre wetu wa intérieur, sécurité, décentralisation, affaires coutumières, Bwana Foka Mike Kaasha hapa, à qui je remercie d'ailleurs au passage d'avoir donné aussi dû à hii geste 5 vaches kwa hii événement ya kusaidia. Bandugu wapenzi, tuunge mkubwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bale tulibatosha kuma liste, tulibanyang'anya ma numéro matricule na tutazigabulia wengine $500 hein? Asante sana hein? Ibasaidie kiloko hein? Sawa. Pole tena, courage mama, hatutabasabu hein? Na mimi nabapatia numéro yangu, wakimwata bakoroga mnatuita, si vile eh? Ndio vile. Sawa, numéro.
Tunafika pratiquement kumwisho ya hotuba mbalimbali. Tunaalika tena wa officier, wa sous-officier wenye walileta maiti hapa wajitayari. Siku kilio itamalizika, tunaalika tutangazie siku kilio itaisha avant tukamate mwili kwa kuiwe.